Kila siku kama kufa lazima.
Lakini jana tushinda kuwamaliza wale samaki.
Mkaoni unagonga prawns na buffalo.
Kwa mbona?
Wewe gonga tu.
Mimi kwa nini huku mnapenda sana mkate wa buffalo? Unaona mkate unaweza kufika sehemu ukakuta vitu vyote mtu anavyoviona atachagua huu.
Hakuna.
Kweli.
Kwa nini?
Unajua ni baadhi ya watu wengine nakuwa hawapendi.
Yale mazingira shozoea.
Azabu mimi kama mimi haya nakuwa siyapendi. Haya makavukavu haya.
Wewe unapenda yapi?
Lakini hapana
Mimi nakuwa mara nyingi nakuwa zile chapati. Unaona?
chapati hamna. Na kweli.
Chapati ndio hamna. Labda pengine yale yako maskonzi fulani hivi. Yanatoka na bahari sasa siwafahamu yale kwenye mifuko yale. Yale ndio nakuwa nakula yale, lakini makavu makavu kama
Namba tunga tabaya.
Mimi
Hebu wewe.
kutoka huku.
nimeshakaa leo. Shakaa.
Mungu
Bwana wanasema eti meli
Serengeti.
imehamishwa na upepo. Sijui ni
Mhamisha na upepo kule bandarini au vipi?
kutoka kule kule kwa upande huu hapa.
anaongo.
Haiwezekani.
Kwamba imekuja kupakiwa hapa moja kwa moja au
Ah, mwenye kuwekwa huko.
Huwa amewekwa. Yaani tuseme itoke huko. Ije huko.
Hapana.
Hamna.
Na maana nasikia kwamba ilikuwa huku bandari ya huku ikakata nanga, upepo kainani na maji kai amsha mpaka ikafika hapa.
Mpaka kafika hapa.
Uongo.
Kama ingekuwa hivyo basi bila kuongozwa,
Nimeingia mkokoteni. Nimeingia mkokoteni. Ikitoka huko.
Yaani iende bila kuongozwa itakwenda kweli?
Uongo.
Eh?
Uongo.
Yachukuliwa na maji bila kuongozwa
Na kwa hapa isingeelemea hapa, ingekwenda kegemeza ukuta ule kule. Kuona ule ukuta kule?
Zama.
Ingekwenda kegemeza ukuta ule kule.
Mbona kule kuna jiwe na kuna jiwe kaingia katikati kama imewekwa. Anu kama na ujambie huo.
Wewe gonga. Gonga vipi?
Mimi bwana akaniambia hapo juu sasa
Mbona huli?
Weka kula vipi?
nakula, mimi nakula samaki tu hapa.
Ah.
Kula.
Kula si kwa sasa wewe kupiga sasa tuogope.
Wala usiwaze. Kama madudu ya kila siku sio.
Mimi bwana kwenye kula waga sijivungi.
Kwa sababu sisi tunaenda kuyavua wenyewe.
Mnakula wenyewe, mnakula wenyewe.
Wala tununue.
Hao watauzwa watakaouzwa, lakini lazima wakutafuna.
Tunajua tena mambo ya ubaharia nini.
Ah, leo tunapiga ile polo tele. Polo ile kubwa ile tele.
Lakini lina walinzi kila wakati wenyewe wanakuwa hapo.
Alopoa pamoja mwanangu.
Wasemaje?
Asema kwa hivyo. Hawa mjomba sasa asubuhi napata kuchemsha hawa na ugali, supu wale. Kitoka hapo ndachukua hapa kukaangisha. Waacha kukaangisha.
Ni muda wa kula samaki tu.
Ikifika jioni tena ni ubwabwa na kitoweo kingine. Nika asubuhi samaki.
Ila ni samaki hicho hicho. Samaki mwingine yani.
Ila asubuhi lazima tu tupate hawa supu
Hawa juisi wametia sifa tu ya matunda lakini sio nzuri.
nyepesi.
Nyumba kula sogope. Sija tulisukumiana hapa. Njani huko kula kula.
Mwanangu huyo wa mwana huyo ngisi tunayemtafuna huyo.
Tuliwachukua kwa jana
Huyo kwa kumnunua huyo. Wote huyo. Hey.
shughuli.
Yaani mwanangu utasema tu. Sasa utakuwa hapo. Lakini sasa kwa vile wavuvi nakuwa wao ni watu wa kujipendelea tu muda wote.
Unavua wewe?
Kwa sababu ile ukirudi samaki nini, una samaki wako, una mangisi yako, ukifika piga mafuta tu, unatafuta sehemu nzuri, wa enjoy. Kama kawaida. Ndio tushazoea sasa.
Labda jua kama napata ngendo ndengela.
Ngeni.
Suga tunakuja tena.
Hapa bahari iko wapi? Eti bahari ambayo sema mnavulia hapa hapa.
Hapo hapo juu hapo.
Tuko huko. Hapo. Hapo.
Hapo kizunguka hivi na bandari hapo.
Bandari.
Lakini sasa msosi wetu ni hapa. Zote.
Kwa nini huku sio kule?
Msosi tunabia hapa.
Kwa nini hapa sio kule? Kwa nini hapa sio kule?
Hapa inakuwa kushani bado napata kulala hapa.
Kwa kisha unalala.
Upepo wenyewe mpaka jioni tukiondoka hapa kuna kupiga msosi kule.
Kwa kwenda bichi. Kwa sababu sisi tunaenda bichi jioni.
Kwenda beach.
Tuna maji yetu.
Sisi tunaenda bichi jioni.
Hata ukiona mtu kaondoka hapa ana shida maongezi na simu kwa vile network asumbua hapa.
Kwa sababu sisi huwa tunaendaga bichi jioni. Saa 11.
Na kuvua mnavua saa ngapi?
Kuvua. Kuvua mpaka kwenye saa ngapi huko?
Usiku.
Saa 8, saa 7.
Kwa hiyo asubuhi mnakuwa msharudi kwa hiyo.
Asubuhi kila kitu yani.
Tuondoka 11 hapa kwenda huko.
Kwa mna tunaona atafuna.
Na nauli.
Kwa kule lazima Kwenye kuvua na ni deep sea unazama kabisa au
Kuna uvuvi wa kuzama, kuna uvuvi sio wa kuzama. Uvuvi unaovua usiku huzami, sio wa kuzama.
Unatega nyavu.
Aha.
Wanyavu.
Yaani huo tunawasha taa, baadaye ikifika mida ya kutega tunamwaga nyavu bila kushuka mtu.
Kweli gamba chukua.
Tunamwaga nyavu bila kushuka mtu.
Nakula nakula nakula.
Kula.
Baadaye ndo tunaanza kuvuta zile kamba kwa ajili ya kupakia ile nyavu na kilichokuwemo kama samaki, dagaa, nini.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo samaki hawa pia wana desturi ya kufuata mwanga wakati tunawasha taa, wanaona wanakuja.
Samaki wote.
Wanakuja sana.
Mimi ninavyojua pweza anapovuliwa ni kwamba inabidi wana mkuki sijui na nini.
Sasa huyu sio pweza huyu.
Sasa.
Unajua hawa kwenye mwangaza wanafuata nini hawa?
Huyu sio pweza. Tofauti hawa.
Si pana vidagaa pale na kwa vinzongea vile. Kwa hiyo hufuata kwa ajili ya kwenda kula vile vidagaa.
Bila gani?
Lakini akaenda hajui kama hapa na mimi nishaingia kwa 18 za watu.
Unaweka kwenye mtego.
Na atakaye kwa mduara ule yoyote. Samaki, akiwa ni ngisi, akiwa ni nani.
Kwani kisu samaki pia?
Lakini mtu kama samaki, huona kama samaki ni ule wa magamba kumparapara tu.
Sasa hapa tunajua tumbezea bonde letu na nini?
Huyu mpaka tu tuje tumpate ndao nzima.
Sana. Tamu sana.
Mwanangu tamu sana.
Sana.
Naona kanga vile kibanda.
Yaani hawa hata kama utawapata utawapeleka mule mahoteli wanakuwa wananunuliwa.
Hajui kwa kanga. Hajui kwa kanga wako.
Wanakula.
Wala lipo.
Ukijua kuwatengeneza hawa.
Ndo kawakuta hata bei inakuwa iko juu kuliko dagaa nini.
Ukajua kuwatengeneza mwanangu, mbona hela hii. Au tuliokusha kula tu, yani hela ndefu. Maana unakula mtu unajisikia sasa.
Sasa unajua sasa ilivyo.
Kwenye mvuvi nishakutanaga na nani yote.
Na?
Siku chombo kikanani au bahari imechafuka.
Mshapotea si?
Nikaenda kutokea hapa.
Tukaanguka hapa.
Kaja kuangukia hapa. Sasa umepotea kati hapo kuja hapa.
Sisi tulitoka kuna sehemu yetu Tanga kama ifahamu.
Tanga.
Kipumbwi.
Tanga Kipumbwi tulichukuliwa na upepo na tulipotea, alafu ndo nahodha wetu akachanganyikiwa, hajui ile juu iko wapi, mkondoni huko. Kwa hiyo
Nahodha akiwa anatembea anakuwa na direction gani ana, yani kwamba kuonyesha kwamba sisi tumetoka huku na kurudi tunarudi huku.
yeye anakuwa anatumia nini akili yake tu.
Kwamba uzoefu kwamba mimi
Uzoefu kwamba ashazoea, alafu anajua kwamba akishakwenda masafa anakuwa anajua, anaangalia nini tu bara yoyote tu ile.
Na hata upepo inakuwa anajua kama upepo huu ni upepo gani.
Ambao kwa yani kama
huu wa kasi wa kusi.
Kwa hiyo wakukusi inakuwa muda kama huu unakupeleka hivi, muda unakupeleka hivi.
Kwa kuna vitu vingi vya kujifunza baharini ukiwa.
mwanangu ile pale ule unahoza ule kitu kikubwa sana, na wale mwanangu anakuwa na kama vyoo fulani, kwa sababu yani mwanangu hawezi kuchukua chombo mwanangu kwa nje mbali ya mbali huko, maana mbali ya mbali
Sababu sio chombo tutatoka nacho Pemba.
Chombo
Angalia, tutatoka nacho Pemba.
kwa siku ngapi mpaka kufika hapa?
siku moja tu
Siku hii
Moja.
Kama nini?
moja nachofika huko.
Kwa ni unatembea na direction ya upepo.
direction ya kichwa tu,
Ya kichwa tu.
Mashine.
kwa sababu tayari washazoea yale masuala ya pwani ya
Sawa sawa.
Kuna wengine anasafiria nyota, wengine mwezi, wengine jua.
baharini na wanajua kwamba
Wakishajua tu ile kile kwa ubavuni kwa hapa. Kenda hivi napotea hapa.
lakini sasa kuna wengine wanakuwa babu hawezi kubahatisha
Sawa sawa.
Habatishi.
kama hivyo, wanakuwa na mitambo fulani, kuna kama vitu fulani kwa sababu siku hizi kuna vijudude vinaitwa hivi vinaitwa GPS.
Vile vinani vidole vya kuonyesha direction, compass. Vile vi compass bearing vile.
Ina maana vile vinakuwa vina mishale inakuonyesha.
Vinamaonyesha huku kasi, huku kusi, magharibi, mashariki.
Na unapokuwa pale unapopataka, kitakwambia kama muda huu, yani kutoka hapa mpaka hapo utatumia kwa muda gani au kwa siku ngapi, yote yanakuonyesha.
Sawa sawa.
Chombo kina pesa kile.
Ile
Mwaka mmoja jenga nyumba utakayo.
Mbona huko hamjengi sasa? Mbona huko hamjengi?
ulikuwa unavua
Au nyie tu kwamba hamjataka?
Unajua anaotumwa si mwenye mali.
Kwa nyie mnatumwa na wenye vyombo.
Na matajiri.
Kwa mfano kama nyie mkiamua kuwa na chombo chenu inakuwaje?
yule mwenye chombo.
Kwamba hamwezi kumiliki chombo au ni kwamba kukitengeneza ni shughuli kidogo?
Shughuli mtego tu.
Shughuli ni pesa, kwa sababu
Mtego tu.
Utanunua
Wafika milioni 15 bado mashine.
bado mashine, sio chombo wenyewe.
Bado chombo wenyewe. Chombo cha kwa Milioni 15, milioni 20.
Kwa hapo mpaka kukamilika ni
Kwa hiyo kwa chombo hichi hapa kimoja yaweza gharimu pengine gari hizi mbili za abiria ambazo kwa mtu ataweka gari zake mbili uwanjani. Mtu ana hichi hapa kimoja. Lakini zile zake mbili za uwanjani alizonazo haziwezi kuzaa pesa ambayo itazaa chombo kile kimoja.
ndio.
Ikiwa atakuwa wavua mwaka huu mmoja tu umkaputi.
Kwa hiyo mnaporudi sasa ni kwamba kabla hamjatoa mali, mali anaikagua yote tajiri. Au
Tena migao mitatu.
kama mnakuwa mna migao mitatu kwamba kwa hiyo tajiri hawalipi, yeye anacholipa ni ule mgao kwamba huu wa kwako, huu wa tajiri,
Basi yeye tajiri ukishampa chake ndio chake.
Alafu unajua
huu wa tatu ni wa nani?
Mashine nini?
Kuna ya chombo kama mafuta,
Chombo.
Ah, yani mgao wa chombo huu ni kwa ajili ya huduma za chombo, service nini, mafuta
huduma za chombo kama tuseme mafuta, yani kuna taa zile zimeungua
kwamba ile itakayopatikana ni hii, yani kwa kuendesha chombo.
kwa siku sasa hiyo. Ushafahamu?
Yeah.
Chupa ipo hapa leo.
Alafu wanaangalia ile kule.
Hebu tunywe yako. Hebu leta maji.
Wanaangalia bwana kilichobaki ni kipi, ni hichi hapa. Wajua hichi cha tajiri, hichi hapa cha kwetu sisi.
Ah, okay, sawa sawa. Kwa na tajiri mnachukua nusu kwa nusu au tajiri anapata kingi kidogo?
Tajiri.
Anakula posho.
Wanakula posho.
Anakula posho kwa sababu hata mkija mkiona kama nyinyi mugawana pengine 150,000 kwa kila mtu. Tajiri naye humkamate.
Lakini kazi zile ni nzuri, lakini kidogo nimekwisha kuzipeleleza.
Oh, utamaliza ile andazi unitupe.
Usinitupe.
Yaani nimekwisha kuzipeleleza zile kazi, kiukweli ni nzito.
Iweke. Langu baharini bwana.
Sawa sawa, ni nzito hasa.
Umenifahamu? Halafu vile vile hata kama shirikiaji. Unanifahamu? Kwa hiyo ile kazi kiufupi, kama itakuwa huna mashirikiaji basi huiwezi. Kwa sababu ni kazi ambayo kwa yataka moyo sana kuifanya.
Sawa sawa.
Sometimes waweza ukamkutia yule tajiri mwanao kamalizikiwa kila kitu, amwangalia yule nahodha wake, na nahodha wake yenyewe, na ukimwangalia ndo hana kitu.
Nini atafanya?
Sasa chombo kikutia kwa juu, siku ya pili unaambiwa chombo kishauzwa. Ushanifahamu eh?
Sawa sawa.
Sasa yani ni kazi ambayo kuwa kiukweli
Kuhudumie.
ni hivyo ibakie basi, kwa sababu kama nahodha yetu sasa, nahodha yetu umemuona tu adaiwa madeni mpaka basi saizi, na ukivua kwambia tu daiwa milioni, daiwa laki ngapi laki ngapi, lakini mpaka fanya nini, ndo maisha. Kwa kweli maisha yetu bwana.